Waziri mstaafu Mizengo Pinda ametoa kauli hiyo wakati akimwakilisha Rais Dr. John Pombe Magufuli katika ibada maalum ya kumsimika askofu wa kanisa la Katoliki jimbo la Mpanda mjini Eusebius Nzigilwa katika viwanja vya kanisa kuu Mpanda mjini.
Serikali yako chini ya Chama cha Mapinduzi na chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imefanya ilichoweza katika maeneo karibu yote: umaskini, ujinga, maradhi na hata eneo la mmomonyoko wa maadili. Rais na serikali yake chini ya chama wamejitahidi sana.
Askofu Nzigilwa anakuwa wa 12 tangu jimbo la Mpanda kuanzishwa miaka 130 iliyopita na kuwa askofu wa 4 tangu jimbo la Mpanda kuanzishwa nchini.
Ninyi wana Dar es Salaam kuniachia na kunituma kuja huku Mpanda, manake sasa ukurasa mpya wa ushirikiano kati ya Dar es Salaam na Mpanda umejengwa na utastawishwa.
Ibada ya kumsimika Askofu Nzigilwa imehudhuriwa na viongozi wa dini pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali.
Binafsi kama mkuu wa mkoa wa Katavi nikuhakikishie Baba Askofu Eusebius Alfred Nzigilwa, tutashirikiana vizuri sana kati ya serikali, waumini na viongozi wa dini ya Roman Catholic.
Nimewaletea salamu kutoka kwa waamini wenzenu wa mkoa wa Arusha, viongozi na wananchi. Wanawatakia kila la heri katika siku hii muhimu kwa jimbo letu la Mpanda.
Nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana kwa sikukuu hii nzuri, lakini sikukuu ambayo imetupatia kiongozi mkuu.
Askofu Nzigilwa anachukua nafasi ya Gervas Nyaisonga ambaye ameteuliwa kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya. Kutoka Katavi, Mwanaidi Waziri.